Mafuta hamna ndugu yangu. Mafuta si hamna. Anapoambia. Nimempata.
Nyanya zenye uchungu.
Naitwa Noah Mohamed Nyasanga. Changamoto iliyopo, nimetoka Chunya. Chunya kule mafuta hamna na kuna foleni kubwa. Hivi nimetoka Chunya, jamaa kaniagiza kaninunulia Mbeya. Kaninunulia Mbeya mafuta. Ndio nimefika hapa sasa nakuta na changamoto ni hiyo hiyo.
Ni sheli ngapi hapa Mbeya umezizunguka?
Sheli hapa nimeanzia hapo Mwanjelwa, hiyo Chipukizi, hiyo Phoenix, hiyo Puma, zote wanasema hauzi mafuta. Na Akabo wenyewe nimetoka na Akabo wenyewe pale wanasema mafuta hauzi. Sasa tuelewe mafuta yapo au hayapo.
Nashukuru kwa majina naitwa Christopher Lazaro Sanga, mimi ni bodaboda jiji la Mbeya. Kweli changamoto toka asubuhi, mafuta ni changamoto. Tumepita kila sheli, ukianzia kule Mama John, Ilomba, Mwanjelwa, mote mu sheli mafuta hamuna. Sio kwamba mafuta ya sheli hamna, watu wameamua tu kwamba kuzuia, kwa sababu jana ambao tulikuwa tunajaza tu mafuta sheli vizuri. Ila changamoto imekuwa ni leo tu asubuhi mpaka mchana, mpaka sasa tunasumbua tu na mafuta hamna sheli zote.
Nangu naitwa Isaka Msukwa, ni dereva bajaji. Mimi mafuta nimewekea Iwambi. Kwa hiyo yani nimeenda hadi 88 sheli zote kule hakuna mafuta. Kwa hiyo ni hapa tu ndo tumebahatika mafuta. Kwa hapa tupo kwenye foleni tunasubiri mafuta. Ila sijajua huku chini kama yapo.
Jina naitwa Yusufu Jeremia Mwangoka. Changamoto hii ni kweli inatuletea uhasa kwa sababu mafuta ambayo yapo ni diesel peke yake. Kiangalia mafuta ya petroli sheli zote takriban sheli 10 kama nakosea au sikosei. Kwa hiyo tunakuwa tunaambia petroli hamna, diesel ipo. Je, kuna
Anaitwa Julius Mwendo Mwasile. Nakaa nje kidogo ya mji wa Mbalizi ambao ni kilomita kama 11.5. Niko kijiji cha Ihombe. Changamoto ya petroli tunao sana, tunahangaika Mbalizi hasa. Hivi Mbalizi hamna petroli. Hamna petroli kabisa, na inauzwa hata kwa magendo. Hata muda fulani hatuwezi kuikuta. Kwa hiyo kama umeenda na pikipiki kule utapata suluba. Huwezi kununua mafuta, utarudi tu. Hata kama unataka kupanga kazi, kufanya kazi, na huwezi kufanya kazi kwa sababu petroli haipatikani.
Watu ambao wameanza kufanya biashara wameanza kuficha mafuta, kwa sababu serikali ilishatoa takwimu inayo mafuta ya kutosha na imetoa maelekezo mara kadhaa, jamani, msifiche mafuta mpaka walau miezi miwili inayokuja kuna mafuta ya kutosha. Sasa tunapoona kwamba tena mafuta hayapo hapa, inabidi ifanye uchunguzi wa hali ya juu, kwa sababu serikali haiwezi kaongopa. Kama inaongopa, basi wananchi hawatakuwa na imani.
Mpaka sasa mnaathirika vipi?
Athari kubwa haijaanza, kwa sababu sasa hivi ndio leo mara ya mwanzo, lakini hii ni dalili mbaya. Ukiona foleni zinaanza ni dalili mbaya.